Na tukisalia huko pwani ni kwamba maafisa wa kampuni za kutoa bima kwa ushirikiano na taasisi ya ulipaji fidia wameandaa warsha ili kutoa hamasisho kuhusu bima na ulipaji fidia jijini Mombasa. Hii leo sekta ya uchukuzi haswa matatu ndiyo walengwa. Warsha hiyo ya siku 5 pia inalenga kutoa hamasisho kwa walimu wa shule za upili na msingi. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaungana nasi moja kwa moja atupashe mengi kuhusiana na hafla hiyo.
Naam, asante sana Mwanahamisi. Ni kwamba hii ni siku ya tatu ya warsha hii ambayo imekuwa hapa katika kisiwa cha Mombasa, na hususan kuweza kutoa elimu kwa wale ambao wanatumia bima, na inaendeshwa na lile shirika ama linalotoa fidia kwa wale ambao wana bima tofauti tofauti. Hii leo ikiwa ni sekta ya matatu katika kisiwa hiki cha Mombasa. Baadhi ya wadau wamefika hapa ili kuweza kupata mafunzo, lakini kwa mengi nipo na mwenyekiti wa wale ambao katika sekta ya uchukuzi wa matatu. Niweze kumsonga hapa karibu, tueleze majina yako, alafu tuambie labda umuhimu wa ukisonga hivi tafadhali, umuhimu wa warsha hii na kwenu nyinyi mnataka kujifunza nini hususan katika yale masuala ya ulipaji fidia.
Kusema kweli, sisi kama sekta ya matatu, wakati insurance company imeanguka, watu wengi sana wale waegezaji katika ili biashara ya matatu huumia sana, na kwa kawaida watu wengi walikuwa wajui baada ya insurance kuanguka wataenda wapi. Kwa hivyo naona PCF vile imefanya kuhamasisha wafanyabiashara wa matatu, wamefanya jambo la maana sana, kwa sababu at least sasa tunajua in the event that insurance company fulani imeanguka, tunajua tutakimbilia wapi, kwa sababu imekuwa ni ngumu sana wakati insurance company imefanya kuanguka na mzigo wote ambao alikuwa amewekea insurance unamwangukia yeye. Kuna wafanyabiashara wengi sana magari yao yameuzwa wakati kuna compensation, wakati kuna claimants ambao hawajalipwa. Na kama hili shirika, kulingana na yale maelezo wametupatia saa hizi, tumesikia, tumeona nuru katika swala hili lote, kwa sababu sasa tunajua in case insurance company ikianguka, tunajua members wetu watakimbilia wapi.
Kuna pia ule utepetevu wa madereva na pia wale ambao wanamiliki magari kutofuata zile kanuni na kuchangia katika masuala kama ajali na pia masuala kama yale. Mnakwenda kushughulikia vipi swala hili?
Katika vikao ambazo tumekuwa nazo kuanzia juzi, unakumbuka tumekuwa na vikao kadhaa katika nchi nzima tukiongozwa na president wetu Bwana Albert Karakacha. Tumekuwa tunahimiza serikali waanzishe schools ya kuhamasisha madereva ambao wako na magari zetu barabarani jinsi ya kubehave wakati wako barabarani, ndio tupunguze sana hii mambo ya maajali za barabarani. Na kawaida, in fact, hata ukiangalia historia ya zile ajali tumekuwa nazo, si wenye matatu peke yao wanatengeneza magari. Nafikiri the leading sector ambayo iko na ajali nyingi sana saa hizi ni bodaboda sector. Ukiangalia wale vijana ambao wanaendesha bodaboda saa hizi ndio katika asilimia zile ajali zimetokea nchini sasa inakuwa imesababishwa na hao waendeshaji wa bodaboda. Tungetaka pia serikali ishughulikie hilo swala sana, kwa sababu ukiangalia vijana wale ambao wako wameumia katika shirika la katika accident wengi sana, asilimia kubwa sana inatoka kwa hiyo idara ya bodaboda.
Asante sana. Labda kwa kifupi tu tueleze labda masuala yaliyogusia mtakwenda kuyashughulikia namna gani?
Asante sana Bwana Mtalaki. Kwa majina naitwa Rosemary Kavili, nafanya na idara ya Policyholders Compensation Fund hapo Nairobi. Sana sana kuja kwetu ni sensitization ama kuwapatia watu wengi, the stakeholders hapa Mombasa, kuwapatia elimu ya Policyholders Compensation Fund, na sana sana kazi yetu ni nini, kwa sababu watapata shida saa zile wanataka kufidiwa, alafu utapata hawajui pali wataenda, wakati kampuni ya bima imefungwa na regulator Utasikia wengi wakiuliza wataenda wapi. Ndio kwa sababu tumesema tuje hapa Mombasa. Tulianza hizi forums kutokea siku ya Jumatatu. Jumatatu tulianza kukutana na wanahabari wale tuliwaelimisha vizuri sana kazi yetu, ndio wanapoendelea na kazi yao ndio wanaweza ku even to have good information kwa wananchi wote. Jana tulikuwa na watu wa bodaboda hapa na tuktuk. Utakubali na mimi watu wa tuktuk na watu wa na bodabodas ni watu very core in terms of transport industry. Sasa pia tuliwaelimisha, pia wakatupatia matatizo yao. Leo ni siku ya matatu operators na ndio umeona hapa bwana chama na watu wake wako hapa leo. Alafu kesho tutakuwa na insurance agents na siku hiyo ingine pia tutakuwa na wana chiefs na DCCs.
Asante sana kwa muda wako Rosemary, na tutaweza kusema mengi kuhusiana na warsha hii ambayo inaendelea. Ni siku ya tatu na iko hapa hadi siku ya Ijumaa, kama walivyoweza kusema kwamba katika kaunti ya Mombasa bodaboda, sekta ya tuktuk au bajaji ni wako zaidi ya 10,000. Kwa hivyo ni sekta ambayo inatumika sana katika kitega uchumi, hasa la masuala ya uchukuzi. Kutoka kaunti ya Mombasa, Sema na Citizen inachukua mapumziko mafupi, kikirudi basi Mwanahamisi atakuwa anaendelea na taarifa zaidi.